Yaani issue iko hivi. Fadlu Davids ni kocha mzuri sana. Kocha mzuri sana ambaye ndo amejenga foundation ya Simba mpaka sasa hivi. Sasa unaposema kwamba huyu kocha ni mbaya, kitu ambacho kinawaumiza, kinawachanganya wana Simba, wanataka kulinganisha Simba na Yanga.
Sasa ndio mtani wako, mpinzani.
Yaani wanahitaji kujiangalia Simba, wanajiangalia na Yanga. Simba lazima ijiangalie Simba kama yenyewe Simba. Ukienda kumwangalia mpinzani alivyo na wewe tofauti. Nazungumzia kwenye management. Yaani issue kubwa management ya Simba. Tujiangalie sisi Simba wenyewe kwanza. Iangalie Simba ya 23, 22, 23 performance yake. Iangalie Simba ya 24, 25 performance yake ipoje? Ndio unahitaji kuilinganisha Simba na Simba. Simba 24, 25 imefanya vizuri na imeingia hadi fainali, japo tumefeli mashindano ya ndani, lakini kwa kile kitu ambacho Fadlu Davids alikikuta Simba na ametengeneza wachezaji kuanza kuingia na kuweza kuwatengeneza kila mtu, Simba hii ikaleta challenge kubwa sana kwa Yanga mpaka hatua ya mwisho, dabi ya tarehe 25 ndio imeenda kuamua bingwa. Kwa hiyo ukiangalia ni jinsi gani ambavyo challenge ya Simba ilikuwa ni nzuri kwenye huu msimu. Tumetoka nafasi ya tatu 23, 24. Tumetoka, tulikuwa nafasi ya tatu nyuma ya Azam. 24, 25 tumekuwa nafasi ya pili. Si ndivyo? Kwa lazima tuilinganishe Simba na Simba. Usiende kuiangalia Yanga. Yanga iko kwenye level yake tofauti. Yaani Yanga ukienda kulinganisha na wewe lazima kwanza uangalie hatua hizi zinazopiga. Mimi ninafaulu au ninafeli? Nikirudi kwenye issue ya Fadlu Davids. Fadlu Davids alitaka kuondoka mwishoni wa msimu wa 24 25. Simba wakamhakikishia kwamba tutakupa nafasi ya wewe kusajili mwenyewe. Sijui unanielewa? Sasa issue ya kutaka kusajili yeye mwenyewe Fadlu Davids hii iko hivi. Kuna baadhi ya viongozi wa Simba ili swala hawakulipenda.
Hawataki.
Hawakulitaka. Si walikuwa wananyimwa ugali wao?
Kwenye kusajili pale ndo kuna
Kwa hiyo baadhi ya viongozi wa Simba wenyewe wamegawanyika sehemu mbili. Baadhi yao wanamtaka Fadlu, wengine hawamtaki Fadlu. Sasa kuna kitu ambacho tayari Fadlu Davids anahisi kama maisha yake yako mashakani, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wanamtishia maisha kwamba wewe, sisi kwenye swala la usajili, sisi kwetu sisi ndo linatupa uhai, linatupa pesa, alafu wewe hilo sehemu ndo unataka wewe kuning'ang'ania. Alafu haitoshi zaidi, Fadlu Davids ni mkweli. Sasa ukiwa mkweli ndani ya Simba au vilabu vyetu, wewe nafasi yako ya uhai wako ndani ya Simba ni ndogo.
wake uko wapi?
Yep. Timu inatoka Misri kwenye pre-season inarejea, wako airport, anafanyiwa interview. Akasema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeahidiwa ndani ya uongozi havikutimia, ni kwenye engo ya mchezaji ambaye ni playmaker au labda ni ball carrier ambaye anaweza kukaa na mpira, yani mtu kilainishi katika eneo la juu. Na yeye mwenyewe alikuwa amelenga wachezaji wawili, na yeye alihakikishiwa wachezaji wawili, mmoja wapo atakuja ni Pacome Zouzoua pamoja na nani, na Faisal Salum. Na hiyo hamna hata mchezaji aliyokuja. Na yeye akasema hivi, nahitaji huyo mchezaji kwa sababu mwalimu ndo kama mzazi, anafahamu upungufu wa wachezaji katika hayo maeneo, anajua. Na hata ukiangalia hiyo sehemu ya Simba ndo shida iliyokuwepo. Tulikuwa tunamtegemea Elie Mpanzu. Sasa hivi Elie Mpanzu kama kiwango kidogo kiko chini. Yaani performance ya Mpanzu sio ile ambayo tunaifahamu. Kwa hiyo ukimwangalia Fadlu Davids, nilishawahi kuongea mimi toka Simba ndo inatoka Misri kuja hapa, hawezi kufika tarehe 25 Desemba. Mimi ndo nakwambia brother, ukweli ambao anauongea Fadlu Davids, hawezi kufika tarehe 25.
Kisa ukweli.
Leo hivi baadhi ya mashabiki wa Simba watafichwa kwenye engo ya mwalimu. Kuna donge nono limekuja kwenda Raja Casablanca, Wydad, Kaizer Chiefs. Hakuna. Mimi nasema tayari kuna mambo ndani ya Simba yamepaganyika, na hili swala litaleta sana shida kwenye timu yetu, kwa sababu Fadlu Davids tayari ametengeneza foundation ya wachezaji na kuna baadhi ya wachezaji amewasajili yeye.
Si ndivyo? Kwa wale wachezaji ndani wakishafika kwenye dressing room, mimi nimesajiliwa na Fadlu Davids, leo hii anaondoka, nitapataje nafasi kwa mwalimu anaokuja? Italeta unyonge kwa wao wachezaji ambao wameletwa na Fadlu Davids, kwa sababu tayari yeye kisaikolojia anakuwa hayupo sawa. Mimi naamini kabisa hatupendi haya ambayo yanatokea, ila shida kubwa ya wanasimba, lazima watambue ni katiba yetu ndani ya Simba Sports Club. Yaani kuna Simba Sports Club na kuna Simba Kampuni. Sasa Simba Kampuni ina asilimia 49. Simba Sports Club ina asilimia 51. Lakini Simba Kampuni ina nguvu kuliko Simba Sports Club. Sasa tujiulize, shida iko wapi? Shida ipo kwenye katiba ya Simba. Na ndio maana hata huyu chairman wetu wa Simba Sports Club anapotoka kuelekea kwenye Simba Kampuni hana nguvu kutokana na katiba jinsi ilivyo. Kwa hiyo tutaendelea kulaumu, tutaendelea kusononeka. Shida kubwa sisi, nguvu yetu inapotea kwenye katiba ya Simba. Mimi naamini kwa hiki ambacho kinaendelea, Fadlu Davids mimi naamini tayari mguu mmoja uko nje, mguu mmoja uko ndani. Na unamsikia Ahmed Ally anasema kwamba tu concentrate kwenye mechi ya leo, tuachane na hizi propaganda. Lisemwalo lipo. Lisemwalo lipo, na kama halipo basi linakuja. Hata siku ambayo Simba wamepewa taarifa uwanja wa fainali itakuwa ni Amani.
Ilizungumza hivi hivi.
Uwanja utachezwa Amani, New Amaan Complex fainali.
Fainali.
Lakini huyu Ahmed Ally akaja akatuhakikishia kwamba sisi wasitutoe kwenye mchezo, sisi tucheze mchezo wetu, tuhakikishe tunapata matokeo ili mechi ya kufika nyumbani tu tumerahisisha. Lakini naambia kabisa mashabiki wa Simba, hiki kinachoendelea ukweli utapatikana ndani ya siku 7.
Kwa hiyo issue ni dabi.
Wala hakuna dabi, dabi ni kichaka cha kujifichia tu brother. Sisi uwezo wa kumfunga Yanga,
Shida ipo kwenye usajili, kwenye X Factor pale.
ukweli wa Fadlu ndo unamuweka kwenye matata. Na usajili wa yeye Fadlu kusimamia baadhi ya wachezaji kumewanyima watu ugali. Kwa hiyo watu wamekaa Simba pale kwa kupiga 20% baadhi yao. Kuna watu wanahitaji kuleta wachezaji ambao wanawataka wao kwa mazungumzo, kwa makubaliano yao na wao baadhi ya wachezaji ili kupiga 20%. Naamini haya maisha yatakuja kuisha. Mpira sasa hivi tunaenda mpira wa kisasa. Mpira hauwezi kwenda kumsajili mtu na mlolongo wa uongozi. Mfano mzuri, ndio maana anasema kuna vitu vizuri vya kuiga. Aidha Yanga kuna mambo napata sisi tuyaige kutoka kwa Yanga, na Yanga pia kuna vitu anapaswa kutuiga sisi kama Simba. Mfano mzuri kwenye usajili, mtu wa kulaumiwa pale Yanga ambapo akifanya mtu ambaye ni tofauti ni Engineer Hersi Said. Engineer yeye hivi sasa hivi bwana, wewe ukitaka kununua shati sasa hivi hapo, ukitaka kununua shati zuri umeliona, si una pesa yako kwenye wallet? Ukienda dukani, bwana, hii shati nimelipenda, ngoja nijaribu linanifaa, unalichukua unaliweka. Si wewe ndo mwenye pesa? Sasa ndo masuala ya engineer. Lakini kiongozi wa Simba akimuona mchezaji mzuri lazima hawezi kufanya maamuzi pale pale, lazima aende kwenye vikao. Engineer kuna dogo mmoja hapo Bagamoyo juzi kwenye tamasha la nani yule golikipa wa Yanga anaitwa nani yule Komen, kamchukua siku ile ile, yupo hapo Avic Town anaupiga mwingi. Naamini mwaka anaitwa nani yule sijui kidogo nani yule Juma nani sijui anaitwa.
Kamuona kamchukua.
Kamchukua. Discussion hakuna. Yeye ndo mwenye final say. Sasa haya maswala ya Simba tunashindwa sisi kujitanua wigo wetu wenye 51 tunampigia magoti mtu mwenye 49 kweli? Inakuingia akilini? Kisa yeye ndo mwenye pesa? Hapana.
Inabidi ubadilike huo mfumo wa rais.
Katiba. Yaani katiba mbovu. Huyu Mose amewarubuni baadhi ya wanachama. Kawarubuni baadhi ya wanachama wenye njaa waende wakaibadilisha ile katiba. Kagawagawa pesa wameenda kuibadilisha katiba. Ndio inatusumbua ile katiba. Mo ndo ana sauti, yani ndo final say. Ana 49, yeye ndo msemaji mkubwa.
Lakini ndo msemaji.
Mangungu watu wanapiga maskini. Ligi imeanza hii. Si umeona kuna utulivu? Sasa utasikia kelele Mangungu, Mangungu, Mangungu ana nini? Mangungu ana nini mzee wa watu? Ligi imeanza sasa hivi, timu watu kila mtu wanasema hey, tuna scan jezi, tuna scan jezi. Hey, sasa hey, kila kitu kelele, lakini ikifika habari ya matokeo tumepoteza matokeo, watu wanamwataki Mangungu bila kujua Mangungu ana kauli ndani ya bodi. Mangungu akitoka huku ni mwenyekiti, akienda kwenye bodi kule ni mjumbe. Hana nguvu maskini ya Mungu kwenye katiba. Sasa watu wanashindwa kuielewa katiba yetu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Baadhi ya mashabiki wa Simba, huu ndio muda wa kujitafakari. Je, hiki kitu ambacho kinaendelea Simba ni sahihi? Kila mwana Simba hawezi kufurahia Fadlu Davids kuondoka. Sio, unaelewa? Lakini